Karibu Tuzo Online.
Habari za mchana jamani, karibuni. Tupo Karume. Karume ndio nyumbani kwa TFF. Unapoizungumzia timu ya taifa ama timu za taifa, maana yake unazungumzia TFF. Leo tuko nyumbani, tupo na wenzetu Taifa Stars Supporters. Kama ambavyo tunafahamu kwamba tuna mchezo dhidi ya DR Congo, mchezo ambao tutaucheza Jumanne uwanja wa Benjamin Mkapa. Baada ya mchezo wetu wa jana, tunacheza mchezo wa marudiano siku ya Jumanne. Mchezo utakuwa saa 10 za jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hivyo kuwepo kwetu hapa tumewaleta karibu zaidi ili sote kwa pamoja tujue kwamba tuna mchezo muhimu sana wa kucheza dhidi ya DR Congo, mchezo ambao tunahitaji alama tatu muhimu katika mchezo huo, kwa sababu tunatafuta nafasi ya kufuzu AFCON 2025. Matokeo mazuri maana yake ni kwamba yanatuweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kufuzu AFCON ya 2025. Taifa Stars imekuwa na tabia ya kufuzu katika miaka ya karibuni katika AFCON. Tulikuwa kwenye AFCON pale Misri, lakini tulikuwa kwenye AFCON Ivory Coast, na sasa tunaisaka nafasi ya kucheza AFCON ya 2025 pale Morocco. Jambo hili ni letu sote, jambo hili si la mtu mmoja. Jambo hili maana yake ni kwamba unapozungumzia timu ya taifa unazungumzia bendera ya Tanzania ambayo kufanya vizuri kwa Taifa Stars maana yake ni kwamba bendera ya taifa inaendelea kupepea vyema. Katika mchezo huo wa Jumanne ambao utacheza saa 10 za jioni, viingilio vimewekwa rafiki kabisa kuhakikisha kwamba kila mmoja anaweza kwenda kutazama mchezo huo dhidi ya DR Congo. Viingilio vitakuwa shilingi 2000 katika maeneo yote ya mzunguko ambako ndio kunabeba mashabiki wengi zaidi. Utaona kwamba tumezingatia katika eneo hilo kwa sababu ndilo eneo linabeba mashabiki wengi zaidi, ukiacha maeneo mengine ambayo yanabeba mashabiki wachache, ambako hata hivyo kiingilio cha juu ni shilingi 5,000 ambako ni VIP B pamoja na VIP C. Kwa hiyo utaona ni namna gani ambavyo ni viingilio rafiki. Twende tukawasupport nyota wetu ambao wanapambana kwa ajili ya taifa, wanapambana kwa ajili ya bendera ya Tanzania. Matokeo ambayo tumeyapata jana pale DR Congo tumeyasahau, tunakwenda kutazama mchezo ambao unafuata. Tumepoteza mchezo, lakini hatuja lose focus ya kuelekea kwenye kufuzu AFCON ambalo ndio lengo letu kubwa. Lengo hili litatimia tukiwa na ushirikiano wa pamoja sote, kwa sababu sisi ni Watanzania na hiyo ni timu yetu ya Tanzania. Kwa hivyo kila mmoja anayo nafasi yake katika eneo lake. Wachezaji nafasi yao ni uwanjani, wanapambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Walimu eneo lao ni sehemu ya ufundi kuhakikisha kwamba wanatia ufundi ambao unakwenda kuisaidia timu yetu. Lakini sisi Watanzania wengine eneo letu maana yake ni uwanjani kujitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa support kwa vijana wetu na kuona kwamba kweli tupo kwenye uwanja wa nyumbani.
Tuko hapa kwa ajili ya timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. E bana, wote tumeuona mchezo uliopita dhidi ya Kongo pale katika ardhi ya Kinshasa, Kongo. Timu yetu imecheza vizuri sana sana, imetia matumaini, na kama kuna sehemu pekee ambayo tumeombwa msamaha na wachezaji wetu, tunakumbuka mchezo wa Guinea away, wachezaji wamefanya vizuri mchezo wa away, na mchezo wa Kongo pia wamecheza vizuri sana. Imekuwa bahati mbaya tu kwa goli la ndondokera, tunasema watoto wa mjini, goli la ndondokera waliolipata Kongo. Ukiangalia kikosi cha Kongo kwa macho yenu manne, wale wameita wachezaji wengi ambao ni Wafaransa, sijui Wabelgiji, wenyewe wazawa pale Kongo wanaogopa kuwaita, wanajua shughuli watakaokutana nayo na Taifa Stars.
Sasa kwa uwezo waonyesha wachezaji wetu, tunakuja kwenye mchezo wa nyumbani, mchezo ambao unahitaji mashabiki kuwapa sapoti wachezaji wetu. Tujitokeze kwa wingi. Kiingilio cha shilingi 2000 ni kiingilio halisi ambacho kila Mtanzania anaweza kumudu. Tujitokeze Benjamin Mkapa kuwapa sapoti wachezaji wetu. Wachezaji wanahitaji nguvu ya mashabiki ili kuweza kupata matokeo mazuri. Kama tunaweza kujitokeza kwenye timu zetu za vilabu, wai tunashindwa kuujaza uwanja Benjamin Mkapa kwa ajili ya timu ya taifa? Twendeni tukaujaze uwanja, tuwape nguvu wachezaji wetu waweze kutugea matokeo mazuri. Eh bana, tukutane wapi? Tukutane wapi? Hapa hatoki mtu bwana, Mikoi Kisugu karibu.
Tanzania oye! Ndugu waandishi wa habari, kwanza niwashukuru sana kwa namna ambavyo mmekuwa mmetoa support sana katika taifa letu, hususan katika timu ya taifa. Tanisamehe kidogo sauti imeondoka kwa sababu niko kwenye safari. Nimerudi leo alfajiri, lakini nikasema hapana, hakuna kusinzia. Tutaingia mtaani kwenda kuhamasisha Watanzania wenzetu kuhakikisha tutakwenda kuunga mkono timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Niwaambie siri moja tu, moja ya Kongo katika mechi ya jana, namna ambavyo Wakongo walivyotoka kuisupport timu yao. Kama Wakongo walitoka kuisupport timu yao, kwa nini Watanzania tuko kwetu tusitoke kwenda kuisupport timu yetu ya taifa Tanzania? Tuwapongeze sana chama cha mpira, wamekiweka kiingilio rafiki ambao mimi naamini kila Mtanzania ana uwezo wa kufanyaje kukimudu. Lakini niwaambie tu ombi moja Tanzania, Mtanzania ukiwa na 10,000 maana yake una uwezo wa kuingia Tanzania wenzako watano. Una sababu ya kusita, una sababu ya kumsaidia Mtanzania mwenzako. Mwambie twendeni tukaunge mkono timu yetu ya taifa nini ya Tanzania, kwa sababu uzalendo wa kweli unapatikana katika timu ya taifa. Na hii mechi inahitaji mashabiki, hii mechi inahitaji Watanzania. Leo Tanzania hapa mkoa wa Dar es Salaam peke yake ina watu zaidi ya milioni 8 na something. Uwanja wa Taifa unajaa watu wangapi? 60,000. Maana yake tukaamua kujitoa wana Dar es Salaam 25% tunakwenda kujaza uwanja Benjamin William Mkapa, na naamini hilo linafanyaje, linawezekana. Tuna deni kubwa kwa wachezaji. Jana mmeshuhudia namna ambavyo wachezaji wetu wa timu ya taifa Tanzania wafanyaje, walivyo support, walivyo split. Ili spirit yao iongezeke ya kupambana, lazima twendeni tukawape support katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Jana Wakongo walijaa, lakini kujaa kwao wachezaji wetu walipambana kuonyesha namna ambavyo wana uwezo mkubwa wa kupambana na wanaweza kupata nini matokeo. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania, tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Watake wasitake, Wakongo watakaa, iwe mchana watakaa, iwe usiku watakaa, iwe na mvua watakaa, iwe na jua watakaa. Kama Wakongo watagusa ardhi ya Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, watavuta hewa ya kwetu. Hawana sababu Wakongo kutoka katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Guys, tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa inshallah, kiingilio 2000. Asante sana.
Kwa jina naitwa Bosi Mchezaji, ni shabiki na mhamasishaji wa klabu ya Azam FC. Leo hii tupo katika jambo la kitaifa, jambo linalohusu Tanzania. Hakuna uchama, hakuna utimu, hakuna unini. Tunapaswa kujitokeza kwenda kuisupport Taifa Stars kwa sababu tuna timu iliyokuwa bora katika misimu hii. TFF chini ya rais wetu Karia amekuwa akipambana, amehakikisha tunakuwa na timu bora, timu ambayo tuna uwezo wa kushinda na kucheza vizuri, kiwe kiwanja cha nyumbani, kiwe cha ugenini. Kwa hiyo mechi ya Jumanne sio ya kukosa, tunapaswa kujitokeza kwa wingi kuhakikisha tunashinda mchezo. Tanzania jambo letu leo ni moja, twende tukaanikize ushindi, twende tukapambane, twende tukape support wachezaji wetu wote ili tupate ushindi. Tanzania tunashinda.